Mwigulu, kaa unajua usimuingize Mwalimu Nyerere kwenye kundu lako la mdomo. Koma. Mwalimu Nyerere hajaacha mauaji na utekaji. Mwalimu Nyerere hajaacha mtu uwe. Tena funga kaburi lako kabisa kumuingiza baba wa taifa. Hapo umevuka mipaka. Yaani wewe. Wewe Mwigulu wewe. Angalia nisikupe masaa 24. Unanijua bara langu. Angalia nisikupe masaa 24. Kumanyoko kabisa fara mkubwa we shetani. Kuna mtu anataka kuwasikiza wasanii? Nyie mauaji mliofanya kwa hawa ambao wanasupport wasanii, kuna mtu ameongea chochote? Na kati mnajua sasa mmeua watu wao. Shetani, acha kumuingiza baba wa taifa kwa vitu vyako vya kichoko. Baba taifa ndiye alikwambia uibe ile trilioni 300. Bilioni 300 na kitu, baba taifa ndiye alikwambia uzibe. Wewe na Kikwete mgawani. Bungeni unaulizwa, unajua Funga kaburi lako shetani, wewe nisikupe masaa 24 kumanyoko. Na jeulio ninayo. Nakwambia Mwigulu, jeulio ninayo. Wewe ndio umehifadhiwa msenge usiyedinda kwa ajili ya kufilana na Kikwete, wamekuchagua tena kuwa nani? Kuwa kwenye hiyo nafasi waliokuweka. Kuna mtu kakuchagua? Kuna mwananchi kakupiga kura wewe, hata ubunge ungepata wewe mbwa wewe. Jamani, lile mara linaumwa. Samia naumwa hoi bin Taban. Lakini nakuja kuwapa hospitali ambayo amelazwa ni Mzena Hospital. Mzena Hospital ndipo ambapo Samia amelazwa pale. Yes. Amelazwa Mzena Hospital. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu afanye yake kwa kweli. Ndiyo maana akaamua kwamba kumuondoa yule mkurugenzi kwanza, yule mbunge, ili naye kama tafata fate nyuma ya safari. Samia anaumwa, yuko Mzena Hospital. Kwa hiyo kama mko pale Mzena Hospital jamani, mkipita jamani, mkiona usalama umejazana pale, Samia yuko pale anaumwa hoi mahututi hututi. Tuombe Mungu, Mwenyezi Mungu tenda wema. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Mwenyezi Mungu tumshukuru. Tuombe Mwenyezi Mungu atende miujiza jamani. Tuombe Mwenyezi Mungu atende miujiza. Waliokufa damu zitamtafuna, tafuna, tafuna, tafuna Samia, tafuna. Tuombe Mungu Samia aweze kuwa RP. Tuombe Mungu Samia aweze kuwa RP. Ameua ndugu zetu, ameua watoto wetu. Samia amelazwa pale Mzena Hospital, Mzena Hospital, Mzena Hospital, Mzena, ha Mzena. Tuombe Mungu, tufumbe macho kwa Islamu, kwa Kristo. Mwenyezi Mungu atende akatende yake, hata sipotenda kwa hili atatenda yake. Mzena Hospital, hakuna kukimbia. Mzena Hospital jamani, kwichi kwichi hotahe. Wenzangu, tupaze sauti pia mtandaoni kuhusu Meta, hizo tabia za kufungafunga akaunti za watu for no reason. Pia tupaze sauti kuhusu TikTok. TikTok wana tabia chafu chafu chafu. TikTok wana tabia chafu sana. Wana bloko akaunti za watu kama hawana akili nzuri. TikTok wana block akaunti za watu kama hawana nini? Hawana akili nzuri. Hicho sio kitu kizuri kabisa hata kidogo. Kwa hiyo jamani, mimi wananiambia kwamba mimi nina nini, wanaenda kuambia Meta kwamba mimi nina vitu sijui na magrupu Tanzania ambayo yanapiga kelele. Huo uongo wenu msiniletee mimi. Huo ujinga wenu msiniletee mimi. Wewe Sumai, mawazo yako ya chooni. Ngoja nikwambie Sumai, nina evidence zako, communications zote. Communications zako mimi na wewe zote ninazo. Ukawa unalijua zote ninazo. Mimi sio mjinga. Communication zako wewe hapo Sumai, unajua alikuwa anakutuma ni akina nani? Zote ninazo. Msipende kuchokonoa watu ambao hawachokonoleki.
Msipende kuchokonoa watu ambao hawachokonoleki. Kutaka eti Meta afunga akaunti zangu nisitumie Meta yoyote ile. Hivi mna akili kweli? Kama mnajeuri, fungueni akaunti zenu, fungueni mtandao wenu. Fungueni mtandao wenu. Mbona mnadandia mtandao ya watu? Mbona mnadandia mtandao ya watu? Komeni, komeni, komeni. Abduli, koma kama ulivyokoma kinembe cha mama yako Samia Suluhu Hassan. Wewe Sumai, koma kama ulivyokoma kinembe cha kunuka cha mama yako. Wewe ni chawa mchafu. Hata kama unajipendekeza mpaka umeamua hapa Mkundu. Umeamua Abduli Mkundu anakufira kama maji, anakufira usiku na mchana. Anakunyea na kukojorea. Kujipendekeza mpaka umeamua kutoa malinda 10, wametatua yote. Msenge wewe. Koma, mkome kabisa. Hii namba nyingine nawaambia, mkomanzike. Na hata wakisema funge Meta, sehemu zingine zote nitawapiga the same kuwapiga. Eti Mange sasa hivi ni bua. Mange asikiki chochote. Na Recho tufanye kama Mange. Mange anasikika. Voice ya Mange hamwezi mkaitoa. Ile ni voice amepewa na Mwenyezi Mungu. Na naomba sana wanaharakati wote tupigie kelele Meta wamrudishe Mange on Instagram. We need Mange on Instagram. That is what it is.